Ni maeneo ya Fire hapa ambapo tumekuja kumfuata au kumpekunyua pekenyua Last Born. Maana mengi tumeweza kuyasikia na kikubwa ambacho tunachokisema mpaka sasa ni kuhusiana na fununu za aliyekuwa msemaji wao Haji Sunday Manara. Yeye analipa kuongea kuhusiana na yeye, ngoja tumsikie anatuambia nini na atabeza upande gani, kwa Hersi ama kwa Haji Sunday Manara. Last Born, habari yako?
Nzuri ndugu yangu, mimi sina upande ila naelezea uhalisia. Bwana Haji anataka kutuvuruga klabuni kwetu, anataka kuondoa amani kabisa kwenye klabu ya Yanga na hatutamvumilia. Feisal alishawahi kumgusa kidogo Engineer Hersi, shughuli yake alikutana nayo. Anachokifanya huyu Haji Sunday Manara ni anataka kututoa mchezoni wana Yanga. Kwa nini anaibuka wakati huu muda timu ambayo imeshapoteza mechi mbili mtawaliwa, ndo anakuja kutuambia hana urafiki na Hersi. Anakuja kuleta mambo mengi. Kwanza kifungu tu kimeisha. Kuna nyakati hapa alikuja akatamba the king is back, tukawa tunamwangalia, tukawa tunasubiri huyo king aje, lakini mwisho wa siku picha zima unajua lilokuja kutokea. Mimi nadhani Manara anahangaika na kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Anapaswa kuambiwa au anapaswa kuelewa zama zake zimeshakwisha. Hizi ni zama za watu wengine kwenye utendaji wa mpira. Ameshafanya kwa kiasi chake, hakuna asiyefahamu ubora wa Haji Sunday Manara wakati yuko wa moto kwenye mpira. Sasa hizi atakiwa kukubali era come an end, muda wake umeshakwisha, ni muda wa kupisha vijana, si muda tena wa kuja kwenye taasisi kuanza kuleta mambo mengi. Mimi nadhani mfamaji aishi kutapatapa, anaendelea kutapatapa, lakini mwisho wa siku unapomgusa Engineer Hersi unayagusa maisha ya wanayanga. Unapomgusa Engineer Hersi unaigusa ile tunu ya Yanga Afrika. Kwa kwangu mimi anayemgusa Hersi ni adui yetu mkubwa, na yule bwana asha declare vita na wanayanga. Tuko naye sako kwa bako, kama atakuja kuomba radhi sawa, as long as akiwa anawasiliana na Hersi, hajawahi kutushirikisha. Sidhani kama ilikuwa ni busara kuja kutushirikisha. Hana urafiki tena na Hersi. Ni mambo ya kawaida, ila kwa sababu anapenda mapropaganda, anapenda mambo mengi kwenye football, tutadili naye sako kwa bako.
Ila inavyosemekana za ndani kabisa ni kwamba Engineer Hersi ndo alianza kuanza kumfekenyua kwa sababu mpaka anapoanza kurejea hivi.
Yaani rais wa klabu ya Yanga, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, chairman of African Football Club Association, aanze kudili na mwanachama mmoja wa klabu ya Yanga, atakuwa hayuko serious. Anamsingizia Hersi. Aliulizwa swali na mwandishi wa habari, yuko kwenye position gani huyu mtu? Akajibu kwa sasa hizi ni mwanachama. Akukosea, mimi ni mwanachama, yule ni mwanachama. Sasa wewe umeliendo vipi kuwa mwanachama? Hiyo ni tabia ya ubinafsi kwenye taasisi, kwamba wewe huwezi kuwa mwanachama, lazima uwe kiongozi. Atakuwa yule bwana ana chuki na choyo. Kwa tunaomfahamu Hersi, tunajua utendaji wake wa kazi ulivyo. Mimi nadhani sio story kwamba kusema eti Hersi alianza kumfekenyua Manara. Who is Manara by the way? Yanga ni kubwa kuliko Manara. Yanga ni kubwa kuliko hata huyo Engineer Hersi. Kwa hiyo nadhani hii ni story ya mtu mmoja ambaye anataka kuleta propaganda, kutuvuruga. Na kwa nini asingeongea aje ameitwa mwanachama na Engineer Hersi? Huu ni karibu mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 4. Kulikuwa kuna haja gani ya yeye kuja kuiongelea hiyo scenario? Sasa ashafanya interview nyingi sana. Kulikuwa kuna haja gani ya kuja kuiongelea hiyo scenario? Mimi nadhani ni mfamaji kama ninavyokuambia, haishi kutapatapa. Aendelee kutapatapa, lakini Yanga ni kubwa kuliko yeye, na Yanga ipo, yeye tu ni mpita njia kama tulivyokuwa wengine wapita njia. Kwa hiyo asitake take hizi chokochoko na ugomvi ugomvi kwenye taasisi. Yanga ni kubwa sana. Chokochoko alizoziibua ndani ya klabu ya Simba nadhani zilikuwa ni mbaya sana. Hatutaziruhusu ndani ya klabu ya Yanga zitokee. Sisi kama mashabiki na wapenzi wa Yanga na wanachama pia. Kwa hiyo kwangu mimi namwambia ni mfamaji, aishi kutapatapa na aendelee kutapatapa, lakini Yanga ni kubwa vibaya mno. Na katika kitu ambacho tulikosea ni ile siku ambayo tulimtambulisha huyu Haji kuja kwenye klabu yetu. Mimi nadhani tulikosea sana, ashafanya makosa mengi sana. Kuja kumtambulisha Mobeto kwenye siku yetu ya wananchi, yale ni zaidi ya matusi, ni zaidi ya matusi.
Kwa nini?
Tukamvumilia. Hapana, kuna watu wengi Yanga kuwafanyia utambulisho. Mobeto hakuna asiyefahamu Mobeto alikuwa ni Simba, labda ni mahusiano amemfanya sasa hizi yuko Yanga. Sasa kuja kumtambulisha sehemu ambapo sio rasmi, kumtambulisha Mobeto wiki ya mwananchi, kuna watu wengi wa Yanga hawajatambulishwa siku ile, ilikuwa ni zaidi ya laana. Kwa hiyo kwangu mimi
Last Born, tunafahamu kisha naenda kushuhudia mtanange mzito wa Yanga dhidi ya Simba nikimaanisha ligi ya wanawake ambapo wanakutana katika majira ya saa 10 pale KMC Stadium.
Kwa hii mechi unavyoiona ama unavyoweza kuifafanua, unaiona wapi timu yenu ama Yanga Princess yenu kuelekea kukabiliana na Simba Queens?
Mwisho wa siku dabi ni dabi ndugu yangu, kama unavyofahamu. Kuna nyakati Yanga Princess tulikuwa ni wabovu dhof bin hali, lakini tulikuwa tunaenda kwenye mchezo tunashinda. Kuna nyakati ambazo tunaenda tuna concede magoli mengi, lakini mimi nadhani ni mchezo mgumu kwa upande wa Yanga kwa sababu kwenye michezo mitatu ya nyuma Yanga tujapata matokeo ya kufurahisha. Tumedraw mechi tatu kwenye ligi ya wanawake, unaangusha mechi tatu unaangusha alama 6, kuzirevamp ni ngumu sana. Kama unataka kufanya kitu msimu huu, mechi ndo good start. Kama tutaweza kuchukua alama 3 nitasema bado tuko nafasi nzuri. Kama itaisha kwa draw kwenda kwenye ligi ya wanawake mechi 4 una draw, unajiweka katika hali mbaya. Kwa hiyo ni mechi ambayo pengine ina umaana mkubwa sana kwa Yanga kuliko hata upande wa Simba Queens. Na Yanga Princess sio kwamba wana timu mbaya, ni kuna mambo tu hayaja click kwenye upande wa striking force, lakini kuna watu kabisa unaona kabisa wanajua mpira. Adibisi anajua mpira, Harriet anajua mpira, goalkeeper yule Djigui Diarra mwanamke anajua mpira. Kwangu mimi nadhani ni mechi ngumu, lakini kama Yanga tutachanga karata zetu ndio tunaweza tukaenda kuamkia pale. Tumeshaona nyakati kibao Yanga tunaenda kuamka kwenye dabi. Hata kwenye ngao ya jamii uliona ni kama Simba walikuwa na kikosi kizuri, lakini mwisho wa siku mechi ilitamatika kwa 1-1, tena Simba wakisawazisha dakika za jioni, tukaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, tukaweza kushinda na kwenda finali kabla ya kwenda kupoteza dhidi ya JKT Queens. Kwa hiyo kwangu mimi kama tutachanga karata zetu vizuri na iona Yanga Princess ikipata pointi 3 za kwanza tokea ligi ya wanawake kuanza. Kama unavyojua Simba ni timu nzuri na tutaingia tukiwa tumeheshimu. Uzuri kocha Edna Lema ashashinda dhidi ya Simba Queens nyakati kadhaa. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, lakini tunaheshimu quality ya Simba Queens, lakini Yanga tunaenda kutafuta matokeo ya kwanza ya alama 3 tokea ligi ya wanawake kuanza.
Hodi hodi, hatimaye mlango unakaribia kufunguliwa. Mwezi huu wa 11 tarehe 26 27 ameenda kukabiliana katika michuano ya kimataifa CAF Champions League. Kwa unavyokiona kikosi chako na unavyoona michuano ambayo umeweza kupangiwa nayo, timu ulizopangiwa nazo, unaiona wapi Young Africans kwenda kukabiliana katika hizo mechi?
Unavyoenda kwenye mechi za kimataifa ni tofauti utavyoenda kwenye mechi za ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo nadhani ni mathematics ambayo anatakiwa kukaa nayo kocha Miguel Gamondi na kikosi chake. El Hilal sio timu ndogo wala sio timu ya kubeza, wana mafanikio CAF Champions League makubwa. TP Englebert Mazembe wana mashindano zaidi ya matatu kule Kongo, ya 4 klabu bingwa.
Nakaribisha asali huko.
Asali sio mambo yangu, asali ni kitu ambacho situmii. Labda kama sio asali, ni nini?
Asali haijachakachuliwa.
Ni asali.
Ili ni asali kutoka Tabora. Yaani analamba asali, analamba asali kutoka Tabora.
Ni asali.
Ukishamaliza asali tamu.
Unajua nilikuwa nawaza sana ile Yanga hii utaifungaje ndugu yangu, kwa utamu wa hii asali. Tumerizia tulivyofungwa na Tabora, na ndo football ndugu yangu.
Kwa hiyo tukuletee na Bolcon pia, Bolcon ya Azam kule Chamazi.
Wachawi hao, hizo ballcon unaweza kuta wamezipika na nanili na irizi. Hii asali ni tamu ndugu yangu. Kama ndo asali ya Tabora iko hivi, fresh tu kufungwa la Tabora.
Basi
Kikubwa mai wetu bado yuko kwenye mfumo. Shambatua mara 4 mfululizo.
mimi nimefurahi alipopokea asali, asali ni tamu.
Bado
Na hii asali ameniletea Jackson Clement Lupanda. Nilimwambia akitaka asali amcheki 0718888808, atakuletea asali nzuri. Sisi Simba tumemwagiza nyingi, ametuletea. Tukiwaambia hapa hawataki. Sasa mimi imebidi mtani wangu nimuonjeshe kidogo. Haya, endelea naye bado maana ana maumivu hapo.
maumivu yakizidi unamuona daktari. Mimi sina maumivu. Yangekuwa yamezidi ningeenda kumuona daktari.
Na nasikia kilo zako zimepungua bwana.
Nini?
Kilo zako zimepungua.
Ya, unajua ile Yanga ilivyokuwa inaenda hivi nashinda mfululizo, wengine tungepasuka kwa ubonge. Lakini mwisho wa siku kupoteza is a part of football. Tumepoteza, kuanguka si kwamba ndo hauwezi kuinuka. Kuna nyakati unaanguka unainuka, safari bado, ligi ni marathon. Ndo maana nimekujibu swali lako nikakwambia ligi kuu ni tofauti na klabu bingwa. Sisi Yanga msimu huu tumejipanga kwenda zaidi ya robo finali. Tuliishia robo finali msimu jana dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wote mnafahamu hatukutoka kwa sababu labda tumefungwa. Penalty hazina mwenyewe, unaweza ukazishinda leo kesho kafungwa. Stephane Aziz Ki anaingiza mpira golini, wanakuambia hujavuka mstari, wanalikataa kwenye VAR. Kwa nadhani msimu huu tumejipanga kwenda nusu. TP sio kwamba tutawafunga kwa mara ya kwanza, tumeshawafunga kwenye kombe la shirikisho. Kuna nyakati tumeshawafunga mpaka nyumbani kwao Lubumbashi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. El Hilal ya Omdurman wameshatufunga nyumbani kwao, lakini this time tumedhamiria kwenda kupata matokeo.
MC Alger ni timu ambayo sio kwamba haifunguki. Tumeweza kumfunga mkubwa wao USM Alger nyumbani kwao mbele ya mashabiki zaidi ya 80,000, uwanja ukiwa umejaa moshi. Sasa MC Alger ni timu ambayo tunaiweza. Kwa hiyo ni kundi ambalo kama Yanga tunachanga karata zetu, tuna uhakika wa kupata alama 10, tena sio 10 tu, 10 plus kama sio kuongoza kundi. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi ambazo ni ngumu na ni mtihani mzito kwa Angel Miguel Gamondi na wachezaji wake, ukilinganisha wametoka kupoteza kwenye michezo miwili mtawaliwa, ukilinganisha hali ya majeruhi ndani ya kikosi cha Yanga. Mimi nadhani kama kocha ataamua kutumia ile tactical genius kwenye michezo hii, tunaweza tukachukua alama na tukaweza kuqualify katika hatua ya group stage, tukaenda quarter final.
Nikinukuu kauli ya mpinzani wenu wa juzi, nikimaanisha afisa habari wa Tabora United alisema kwamba anasubiri kwa hamu sana michuano ya CRDB Bank ili aweze kuwakata tena kwa mara nyingine pia. Hili swala la kukungutuliwa kwa Tabora United, hivi nafikiri kwamba tena anaweza kuwapiga kwa mara nyingine tena?
Pamaji yaishi kutapatapa, sio tu Tabora. Yanga tulivyokuwa kwenye ile situation hakuna beki yoyote. Baka alikuwa na kadi, Jobu alikuwa na kadi tatu za njano. Pale nyuma ni kama mlinzi mama alikuwa amebaki kibabage. Sio tu Tabora, hata wangekuja Mashujaa, wangekuja Ken Gold, wangeweza kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani kabla hata ya kuwaheshimu Tabora na ubora wao, lazima pia uangalie situation ambayo Yanga tulikuwa tunapitia. Tulikuwa tuko katika kipindi ambacho ni kigumu na tulikuwa tukipata matokeo tunajipongeza na tunaenda kunywa na supu kabisa. Lakini mwisho wa siku football ikaamua. Kwa hiyo Tabora wewe acha wajisifie kwa sababu tayari wameshatufunga, wana haki na hiyo authority ya kutamba. Yaani tumewaruhusu Tabora hata wafanye paredi la ubingwa, hata wafanye nini, hata kama wapewe mapumziko wachezaji wao wiki nzima. Tunakubali kwa sababu wametuotea na hawajashinda kwa bahati. Kushinda la kwanza, la pili, la tatu. Yanga tunakuja kujibu mapigo kwenye dakika za nyongeza. Wana deserve msemaji wao kuongea hiyo kauli, washabiki wao kushangilia mwezi mzima. Kwa sababu kuliangusha Yanga ndude kubwa. Simba tu hapa mnamsifia anaimarika kila siku. Mechi 4 mfululizo hajapata hata draw. Sasa kwa nini Tabora asishangilie na msemaji wao asiseme kauli kama hizo? Kwa hiyo ni kauli ambazo unamwacha tu ajisifie, tukikutana baadaye football itaamua.
Malalamiko ya wengi ni kwamba bado kikosi cha Yanga hakiko vyema. Tukiangalia ujio wa Dube haujaleta mantiki yote ile katika klabu. Kwa kuangalia unavyoweza kukiona kikosi chako, je, unafikiri kwamba kikosi A kikiweza kukufeli kama hivi namna hii tulivyofeli kwa namna hii, je, katika michuano ya kimataifa tutafaulu kweli?
Hapana, unajua kila mechi inakuwa na approach na mwalimu. Uzuri Dube sio mshambuliaji mbaya. Tumemwona hapa mara kadhaa amewafunga Simba, tumemwona akiwa Azam FC alikuwa anacheza vizuri. Unajua kuna mshambuliaji anaweza akapitia tu moment fulani kwenye mechi 7, 8, 9, 10 asifunge, lakini akija kuamka turbo likiwaka ni kama tu kwa scenario ya Stephane Aziz Ki. Afungi, lakini watu wanajua siku ambayo Azizi ataanza kufunga itakuwa ni nani unstoppable, atakuwa anafunga. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa mwisho kumkatia tamaa Dube kwamba ameshafeli ndani ya kikosi cha Yanga. Muda bado upo, mechi bado zipo, Dube anakamiwa. Alipokuwa anacheza KMC na Yanga ni tofauti na KMC walivyokuwa wanacheza na Simba. Yaani yule Lanso alivyokuwa anacheza na Yanga ni kama vinga mtupu. Lakini Lanso mechi unaona ya Simba ilimpalia dakika 45. Kwa hiyo lazima pia uelewe huyu Dube anakamiwa na wachezaji wa timu nyingine mabeki. Kwa hiyo litafika tu swala kukamiwa na daraja vitajitenga, afu mtaanza kuona ubora wa Dube. Mimi sijamkatia bado honestly Dube tamaa kwa sababu ni mchezaji bora na ni mchezaji ambaye nishamuona ana operate vipi kiwanjani na uimara wake wa kupachika magoli.
Last Born, tumalizie kwa namna ya kwamba tukiangalia huu performance ambavyo tunavyoenda nayo ya soka na kwa ujumla, je, kwa wale mashabiki ambao wameweza kukata tamaa na klabu ya Young Africans, una lipi la kuambia?
Atakuwa ni shabiki mandazi, atakuwa ni shabiki oya oya. Kufungwa mechi mbili kwenye timu yako unakata tamaa. Sio tu mbili, unaweza ukafungwa hata tano, lakini unakata vipi tamaa? She tulienda na hii Yanga ya njaa miaka 4 mfululizo, uje uikatie Yanga ya Engineer Hersi, Yanga ya GSM kufungwa mechi mbili mfululizo ambazo hata msimu jana kwenye ligi tumefungwa mechi mbili mfululizo na bado tumeweza kuchukua ubingwa kwa tofauti ya alama nyingi. Mimi nadhani mashabiki oya oya ambao hawajui mpira ambao watakuwa wamekata tamaa, na cha kuwashauri nawaambia this football sio tu mara mbili, kuna siku tutafungwa mpaka mara tatu mfululizo. Ila shabiki hodari na aliyekomaa ataonekana nyakati hizi timu imeangusha alama. Kwa hiyo kwangu mimi sina cha kuwashauri, ila watakuwa tu ni washamba na mashabiki oya oya wa mpira wasiojua football ikoje na matokeo ya mpira yalivyokuwa na ukatili wa design yake.
Nashukuru sana.
Shukran sana.